Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sallallahu alayhi wasallam. Jamaa alhadhirun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi hapa ndugu yenu Said Al-Harthi natoa video hii kutokana na video iliyoitembea sana jana mchana kutwa usiku kucha, ambayo tumeletewa na ndugu zetu tokea Shinyanga.
Na ndugu zetu, huyu mama mwenye mji ni huyu na watoto zake ni hawa, wakawa wameukubali Uislamu wakasilimu. Tumesilimisha takriban mji mzima karibu watu 20. Ni familia kubwa na ni mji wote umesilimu, lakini pia kuna majirani pia wamesilimu. Ndugu zetu hawa kama mnavyoona wamejitahidi kufyatua wao wenyewe tofari, wamefyatua wao wenyewe tofari na wao wenyewe na usilimu wao wakaamua kujenga msikiti huu kama mnavyouona. Yeye mama, mume wake na familia ya watu takriban 20 ambao wameingia katika Uislamu. Haya maeneo ni maarufu yanaitwa Mianduwalo. Kwa hiyo tunakuombeni ndugu zangu Waislamu wote wenye uwezo, wenye nafasi, mvua hii inanyesha, mvua hii inanyesha, na wao wameamua kujenga huu msikiti wao wenyewe. Na msikiti huu kama mnavyouona ni msikiti wa tofali za tope, umejengwa na wao wenyewe. Walikuja Kolandoto wakaangalia ramani, walivyoiona ramani wakaja kujenga. Wallahi wamejitahidi sana watu hawa, wamepambana, wameingia katika Uislamu, wametoa eneo wao wenyewe na wakafyatua tofali na wamejenga. Kwa hiyo wanakuombeni muwachangie, tupate bati, tupate mbao. Bati zenyewe tumepima hapa na fundi ni bati 40, 66 mbao.
Napenda tu kukuambieni watazamaji kwamba alhamdulillah rabbil alamin, Attaqwa Foundation wameichukua project hiyo ya kuwasaidia ndugu zetu wa hapo katika kijiji cha Nyanduarwa, sehemu tulizotoka sisi, kwamba tayari Attaqwa na wafadhili wake wamekubali kuwasaidia wajamaa kuwatilia bati na ceiling board na kuwapigia rangi msikiti wao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa taasisi yetu ya Taqwa Charitable Foundation, popote mlipo, hapa ni mkoa wa Shinyanga, tukiwa tunaelekea katika kijiji cha Ngunga baada ya kupata taarifa ya Waislamu wenzetu wanaoishi kule kwamba wanahitaji msaada wa kujengewa msikiti, na taarifa hii imetufikia hivi punde usiku huu, na insha Allahu taala tunaelekea huko na kinachojiri tutaelezana insha Allahu taala.
Hatimaye nimefika katika kijiji cha Nywandwala. Baada ya kupata klipu ya wenzetu Waislamu kwa kuomba msaada msikiti wao huu mdogo kupata kuwezekwa mabati, mbao na kila kitu, na tumeona klipu yao wakiomba msaada kupitia taasisi yetu ya Taqwa Charitable Foundation. Na usiku huu nimefanya ziara na niko hapa nao pamoja. Nimekuja kuhakikisha kwa sababu ni kipindi cha mvua kunyesha na msikiti unahitajika kufanyiwa ibada, lakini pia wako mbali na msikiti. Kwa hiyo nimekuja kuhakikisha jambo hili na mashallah wamenipokea vizuri sana. Niko hapa, niko na wazee, niko na kina mama. Kwa kweli wanahitaji msaada wa haraka sana, kwa sababu hakuna msikiti eneo hili isipokuwa ni msikiti huu, na ni kipindi cha mvua kunyesha na hakuna mahala pengine. Kwa hiyo wahisani wetu kupitia taasisi yetu ya Taqwa Charitable Foundation, heshima alaikum, heshima alaikum, jambo hili liwe katika mikono yenu insha Allah taala. Na hapa naomba nizungumze na mama aweze kueleza na furaha yake, kwa sababu sisi tunatembea kila mahala kufikisha yani kupata taarifa, lakini pia kuchukua matatizo ya Waislamu wenzetu na kufikisha mahala husika, kufikisha kwa wahisani popote walipo duniani kupitia taasisi yetu ya Taqwa Charitable Foundation. Sasa mama, naomba kidogo uzungumze mahitaji haraka haraka. Hapa nimeambiwa kuna mahitaji kadhaa. Sasa naomba utoe salamu na ujitambulishe na uombe msaada kupitia taasisi yetu ya Taqwa. Insha Allah taala tutapata wahisani na wadhamini wa kuweza kuidhamini nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu mama.
Salamu alaikum.
Mimi hapa naitwa Shalifwe, ni mtu wa Miandualwa. Naomba msaada kwa Uislamu. Hii nyumba yangu nimeijenga ya matofali ya matope. Naomba msikiti nifunikiwe juu, naomba mabati na mbao, kwa sababu sisi Uislamu hapa hatuna msikiti, tunaenda mbali kwa ndoto, wachukuu wanahangaika, hawasomi chuo ya Kiislamu.
Naam.
Naomba Uislamu wenzangu mtusaidie eneo hili.
Inshallah.
Inshallah, ndio hivyo maombi yetu.
Inshallah, inshallah. Na hapa Sheikh Said tupo katika kijiji cha Nyandwala, sio Ngunga. Sababu nifika pale Ngunga pale center nimekuta pia wanahitaji msikiti. Mashallah pale Ngunga ni center kubwa na pia kuna Waislamu, lakini lilasaf hakuna msikiti wala hakuna chochote. Kwa hiyo Waislamu pia wa pale wanaomba shima alaikum, inshallah taala pia pale Ngunga upatikane msikiti. Lakini hapa nilipo ni Nyandwala, wao wanahitaji msaada wa haraka kuweza kumalizia msikiti wao mdogo huu waweze kusali inshallah taala.
Kwa hiyo tunaomba kwamba hiyo video basi isitembee sana, kwa sababu tayari shida zao ndugu zetu wa Nyandarua shida yao tayari tumeshaitimiza. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.